Shangwe la wanamakole si mchezo. Unaambiwa kwenye Samia Day mambo yalikuwa moto. Kila mtu aliyefika alifurahishwa na jambo lake, kuanzia supu, mdundiko, maendeleo yaliyofanywa na serikali iliyopo madarakani na kadhalika na kadhalika. Lakini hapa tuone furaha ya mwanafunzi wa shule ya msingi ya Makole jijini Dodoma, Bibie Leila Ismaili Mohamed aliyemaliza la saba mwaka 1991.
Asante sana Banda Media. Kwa majina naitwa Leila Ismail Mohamed, na kwa kweli leo nina furaha sana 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 kwa sababu hili eneo unaloliona napohojiwa hapa, kengele hii unayoiona hapa, mimi ndo niliposoma na kengele hii nimeigonga sana, na hii ndo ilikuwa shule yangu. Kwa kweli nina furaha mpaka natamani hata kulia, kwa sababu nikikumbuka pindi niliposoma hapa, hapakuwa hivi, hapakuwa na barabara hivyo, hapakuwa na gorofa lile pale, palikuwa pa kawaida, lakini sasa hivi pamebadilika sana. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ya Mama Samia Day, kwa kweli ninafurahi sana na naisherehekea Samia Day nikiwa shuleni kwangu na ninaona maendeleo kuanzia kwenye shule yangu mpaka nje ya shule. Napenda sana kuongelea shuleni kwangu kwa sababu najua tofauti iliyokuwepo sasa hivi na kipindi kile. Kwa kweli mama ameupiga mwingi, mama amefanya mengi sana, mama akishirikiana na mkuu wa mkoa wa Dodoma, bila kumsahau diwani wetu Omari Omari. Kwa kweli maendeleo yamekuwa kama mnavyoyaona. Kama mnavyoyaona maendeleo ni mazuri sana, tunafurahi sana. Enzi hizo kwa hakukuwa na barabara, hapa tulikuwa tunapita, tunakuja, kuna vumbi, lakini sasa ni pazuri sana sana sana, maendeleo mnayaona ni mazuri. Ukiachana na hayo, mama pia amefanya maendeleo mengi Dodoma. Dodoma imeonekana nzuri sana sasa hivi. Ukitaka kwenda Dar es Salaam ni mara moja umeenda, ni mara moja umerudi.
Nao Emiliana Mkuu na Mariam Mwanga wakaongeza maelezo haya.
Emiliana Matias Mkuu. Mimi ni mwanamke na Samia, lakini katika kuwa mwanamke na Samia, mimi ni kiongozi wa kamati ya kupinga ukatili mkoa wa Dodoma, ni makamu mwenyekiti. Niko hapa eneo la Makole shule ya msingi, ambapo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa mama yetu Rosemary Senyamule atakuwepo eneo hili sio muda mrefu kwa ajili ya mazoezi makuu matatu. Kuna zoezi la kupanda miti, lakini pia kuongelea kazi za mama ambazo amezifanya. Kwa mfano kama mkoa wetu wa Dodoma tumenufaika mno kama sisi wa mama. Kwanza kitu kikubwa ambacho kimefanyika katika miundo mbinu, sasa hivi Dodoma tumekuwa ni watu ambao tunatoka Dodoma muda wote na kuingia Dodoma muda wote. Tuna SGR ambayo inatuwezesha kufika Dodoma na kwenda Dar es Salaam muda tunaweza kwenda na kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Lakini pia tunakijanisha Dodoma. Dodoma imekuwa ya kijani na wamama wananufaika kupitia mambo mengi, kwa sababu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametufanikisha wanawake, sasa hivi ametutua kuni vichwani. Kwa maana hiyo tuna nishati safi.
Kwa majina naitwa Mariam Mwanga, ni mwenyekiti wa elimu na lishe mashuleni katika taasisi ya wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Ikiwa leo ni Samia Day katika mkoa wa Dodoma, kamati yetu ya elimu na lishe mashuleni tumeonelea tusiwache nyuma watoto wa kike especially wa sekondari ambao wameshafikia umri wa balehe. Hivyo tumewanunulia boksi za pedi, soft care, na watoto wa kiume vile vile hatujataka kuwaacha nyuma, tumewanunulia peni, maana mama ni wa wote, ametuzaa wote, watoto wa kike na wa kiume. Tumeonelea tuchukue pedi kwa watoto wa kike ambao tayari wameshafikia hedhi. Hii inasaidia kwenda kuokoa zile siku ambao wanakuwa kwenye siku zao. Wengi wao kama tunavyojua mazingira tunaotoka majumbani kwetu, wanakuwa wazazi wengi hawana hela ya kumudu kununua hizi pedi kutokana na gharama za pedi. Hivyo tumeona tuokoe zile siku za utoro kwa mwezi, at least waatendi siku zote za masomo mashuleni.
John Israel, Banda Media, Dodoma.